Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Of course kwa siku ya leo tumekutana kwa mara nyingine tena na CEO wa Wadunge Family Worldwide ambaye anafahamika kwa jina la Perfect Boy almaarufu kama P-Boy Striker. Right now tutapiga naye story of course. Kuna kitu fulani hivi ambacho kina trend na alikianzisha kwanza alikuwa ni Fighter. Fighter before alikuja kupost, ilikuwa ni ali screenshot post ya tarehe 19 mwezi Februari 2022, kwa sababu kulikuwa pale kuna caption ndefu sana. Caption ya kwanza aliandika namshukuru, call me baba kwanza, akaandika namshukuru Mungu maana uliumbwa na moyo wa hekima, kitu kama hicho. Aka screenshot alafu akaweka kwenye status yake ya WhatsApp. Lakini alichoandika sasa kama caption ya picha yako akaandika nikizani ulioyaongea, kwa hiyo brother amsha mpaka Sauza, uniachie hizi kunguru nizipige mawe. So kwa upande wako ulipoona posti kama hii ulichukuliaje?
Ah.
Yeah.
Mi post niliona kweli. Nafikiri ali screenshot kwenye Facebook yake.
Yeah.
Nikasoma sasa mimi nilishindwa kuelewa anamaanisha nini.
Okay.
Yeah, mimi nilishindwa kuelewa anamaanisha nini, lakini nilimuelewa kwa alivyokuwa ameandika, lakini sikujua anataka kumaanisha nini.
Maana alizungumza kuwa mpaka South. Sasa hakumaanisha ni South Africa au ni South wapi? Eh? Alafu akasema uniachie hizi kunguru nizipige mawe. So labda alitaka umwachie game wewe, yeye apambane na game au vipi?
Ya mi kwa uelewa wangu wa haraka nitaka kuelewa kama unavyoniambia hapo. Lakini mpaka leo hii sijakaa nimuulizie kwa nini ile caption ilikuja kama vile. Na sijamuelewa kiundani zaidi. Lakini namuelewa kadri alivyoandika yale maneno, nikiyasoma naelewa kama alivyoandika tu.
Yeah.
Lakini sijui kiundani.
Yeah, lakini hivyo hivyo ulikuja kutokea kwenye Instagram pia ukaachia picha ya Barnaba Classic, ukaandika kuwa haikuwa rahisi, ukaweka alama za fire, ukaandika pole na hongera kwa matatizo na raha ulioipitia kwa maandalizi ya album Wadunge Family Worldwide, alafu ukaweka hashtag next.
Ndio.
So alafu ni kama vile kulikuwa chemistry fulani hivi kati yako na Fighter. Kuna nini ambacho kipo of course mpaka sasa?
Mimi na Fighter hamna kinachopita kwa chini.
Yeah.
Lakini brother Barnaba yule pale nimempost Instagram, mimi waga na chat naye, naongeaga naye, lakini ni secret zangu na misha ambazo zinasetiwa na management.
Oh yeah. Okay.
Lakini kwa muda ule iliruhusu mimi nipost ile picha niandike vile.
Yuko sasa hivi Wasafi Barnaba. Ndio unapozungumza
Sasa haya ni mambo yake, mimi siwezi nikajua kama amesha saini Wasafi au vipi.
kwa sababu maana ulimpa kama maongera mengi sana. So mpaka utokee kumpa hongera msanii.
Ndio.
Of course Barnaba ni msanii mkubwa. So unapompa hongera ni kama vile kuna kitu fulani ambacho mlikiivisha inbox hivi endapo mnazungumza naye.
Kwanza yeye nakupewa hongera kwa kazi aliyoifanya tu. Album yake ni nzuri, nilipenda na nilijisikia kama kumpongeza mimi mdogo wake.
Okay. Oh yeah. Kwa sababu ni hatua kubwa na ni kitu ambacho lazima watu tulikimention, labda kuna yeah.
Yeah. Yeah. Ni lazima wakione kama hivyo ya.
Okay.
Lakini ya vipo ambavyo kwenye inbox siwezi nikaviongelea, lakini niliona nimpe hongera tu kwenye Instagram yangu nimpost.
Kwa kuna mengi sana ambayo tutarajie kwa siku za usoni.
Yeah. Mungu akisaidia.
Mungu akisaidia.
Yeah.
Oh yeah. Na maana ni kama vile kile ambacho amekizungumza Fighter. Yeah, maana ni kama vile Fighter alikuwa amemaliza issue hivi.
Ya hamna, bado hajamaliza issue.
Hajamaliza.
Na mimi sijamuelewa.
Haujamuelewa bado. Okay.
Yeah.
Poa poa. Sasa hivi Fighter ametokea na ngoma yake mpya. Na labda tuulize kwa sababu ni muda mrefu. Sasa hivi hamfanyi kazi na Fighter kwa upande wa Wadunge Family Worldwide. Fighter anajitegemea. So mpaka sasa hivi kwa ngoma kama zile na kuomba ushauri au vipi? Kama brother.
Kwanza mimi nikasema baada ya fighter kutoka nani Team Striker, ukaribu la kukaa muda mwingi tuna discuss umeshapungua sana.
Okay.
Naweza nikasema project zake ambazo anazondosha yeye, anazidondosha ni kazi ambazo anazifanya yeye kama yeye.
Okay.
Anaziandika, niseme tu kweli sijawahi kushiriki kwenye ngoma nikamkosoa. Yeah.
Wala haijawahi kutokea.
Hamna kwenye hizi ngoma ambazo ya niseme hivyo.
Ilikuwa before. Okay.
Lakini kwa hizi ngoma ambazo amedrop mbili hapa, mimi kichwa changu hakihusiki.
Okay. Sawa sawa. E bane, kama kawa tunapiga story na P-Boy Striker right now ndani ya Alexander TV Online. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, usisahau kusubscribe kwa sababu hicho hapo kitakuweka karibu na zile update zote za kiburudani ambazo zinakujia hapa kwetu. Of course hapa unapata mastaa wote kwa sababu hapa taarifa zao zinapatikana hapa. So P-Boy pia kuna post ambayo uliachia Instagram, siku hizi ni hatari.
Yeah.
Na ndio maana mimi naona kuna kitu ambacho yani nakitengeneza in bobo. Kuna picha nyingine ambayo kwanza before ilitrend kwenye account yako ya Facebook, lakini pia ukaja nayo Instagram, alafu ulikuwa na mdada fulani hivi.
Yeah.
Sitaki kumtaja.
Ndio.
Ila wewe mwenyewe tungependelea tuambie ni nani. Alafu ukaandika call me baba, sitaki maswali.
Ya mimi nataka kukanusha kwa sababu hiyo picha au niseme huyo mdada mimi nilikuwa nishamposti Facebook.
Yeah.
Na caption yangu mimi nilimaanisha nikataka kuambia kwamba huyu hapa ni binamu. Sawa.
Ni hatari.
Na ni binamu kweli ya. Yaani ukiingia kifamilia kabisa utatukuta tuko naye na ni mtoto wa shangazi.
Okay.
Lakini hatupo kwenye mahusiano. Yeah, kama walivyokuwa wanafikiria.
Kwa kakataza watu maswali.
Mimi sikutaka swali kwamba ni nani yako au vipi. Yeah.
Lakini ilikuwa imeashiria kitu. Alafu mlijiandaa sana kwenda location au ilikuwa ni program rasmi?
Amna. Kwanza hiyo program mimi niseme tu siku hiyo hapo ilikuwa ni program ya
Alikuwa amedamshi.
mimi na Shobi na Sevia.
Okay.
Ndio ilikuwa siku ambayo tulikuwa tunatazama tushike picha tukazipost kama tuna muda tupo kimya tuposti picha.
Yeah.
Sasa siku hiyo alikuja kutembelea mjomba wake na maana babangu mimi.
Okay.
Nikakuta yupo fresh na amewaka, nikamwambia bina tusepe.
Ukaona ni fursa. Ukaona ni fursa. Yaani.
Tusepe, nakaitikia mwito tukashika zile picha.
Okay.
Yeah.
Alafu ukaandika hautaki maswali kwenye Instagram.
Kwa maana Facebook nilikuwa nimeshasumbuka sana.
Okay. Kwa ukawa private kwenye Instagram wasiulize.
Swali zilikuwa nyingi. Mimi nataka kuambia tu hapa sasa msiulize, yani mlike tu kama utakavyojisikia na kama uto like pita.
Okay.
Lakini swali sitaki.
Okay.
Yeah.
Poa poa. Labda kwa upande wa Wadunge Family, kwa sababu imefanya poa sasa hivi inakimbilia K kama 40, lakini sasa hivi ni kama 30 na kama sijakosea.
Asante. Yeah. Ndio.
So kwa upande wako mapokezi ya ngoma zingine unatazamia vipi tofauti na hizi ambazo zimeshapita? Of course Rai inafanya poa pia mpaka sasa hivi kitaani inasikilika.
Ya niseme tu bro, so kujinadi, lakini vitu ambavyo vimeandaliwa na idea ni nyingi tofauti tofauti, na hisi nikianza kuvidondosha patanuka.
Okay. Mpaka nimeona katika umoja wa vijana kule Marekani wamesapoti sana pia ngoma ya Babu.
Ndio. Yeah, hayo ni kweli.
Kuna watu waliigusa, wali underline ile ngoma.
Unasema kweli. Yeah.
Okay?
Babu inafanya vizuri na nishukuru tu mafanzi kwa mapokezi ya ngoma yangu ambao walionyesha kwangu, na Mungu azidi kuwabariki.
Okay, pia na pamoja na kuisikiliza ngoma kama ile, ulikuwa na kwanza chanzo cha idea kama ile ya Babu ilitokana na nini, kitu kama hicho?
Yeah. Ya, naweza nikasema Babu alileta idea alikuwa ni Shobi.
Okay.
Naweza nikasema Babu ile ngoma tulianza kuiandaa kabla sister hajapotea.
Oh yeah.
Tukaandika ile ngoma alafu ikaje ikaungana na misukosuko ya sister, mara twende hivi, nikana wachelewesha madogo sisi kuingia studio.
Yeah.
Lakini baada ya matukio yale ndo tuliingia studio tukafanya ile ngoma. Ileta idea alikuwa ni Shobi, lakini uandishi wake na alivyokuwa nafikiria nikamwambia mna tukichange kwenda hivi tutachukua na wazee.
Yeah. Okay.
Na wazee wote tutachukua. Ni vizuri nao watu tunaelewana na wakakubaliana ile hali, tukawa tunaandika save akachakarika huko Uba naye na Shobi tukakusanya, ikaja ile track yeye.
Okay. Yeah. Sasa labda pale kwa upande wa Shobi kuna kivesi gani ambacho labda kilikuwa vibaya alafu kakitengeneza wewe? Labda unaweza ukawatajia mashabiki hapa kulikuwa hivi alafu mimi nikaweka hivi.
Hamna. Hatukuchange melody, niseme tu kwa baadhi ya maneno ambayo tulikuwa tunapunguza tu, kama wasanii wamekutana tushauriane, imba tusikie. Huba tukapangua, sasa hivi tukapangua baadhi ya maneno.
Yeah.
Ngoma ikaja kama vilivyosimama.
Pia Huba yuko vizuri katika uandishi.
Huba anajitahidi, niseme hivyo.
Poa, nimezungumza pia na kijana mmoja ambaye ni CEO wa JMO Music, akaniambia kuwa katika wasanii wa kike ambao wanafanya kazi hapa nyumbani ambaye anamuelewa sana ni Huba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, so pia akazungumza yani kama hiyo connection utakuja kuipata muda mfupi ya collaboration. So kwa upande wa Huba labda collab zinapatikana kirahisi, maana sijawahi kumuona anafanya nje ya Team Striker.
Huba collab za Emoda.
Tukiachana na connection zile za cables, za Emoda pale zilizua gumzo.
Yeah.
Sitaki kufika huko.
Na pale ndo kulikuja kesi ya Huba kwanza kustopishwa kufanya collab hiyo.
Okay.
Lakini Huba kutoka kufanya kazi ni kitu rahisi. Ya hatutombana pale muda wote ambao utajisikia sisi, hapana.
Okay.
Kwa hiyo akiwa na mix na huyu na huyu ndo kuchukua mafanzi wengine kuongeza na kuzidi kwenda tofauti.
Yeah.
Kwanza kasema alikuwa bado amestopishwa kwa zile tetesi ambazo zilizuka sana kipindi cha nyuma.
Yeah. Za Notenda. Na Ngengele.
Lakini yupo free kufanya collab.
Okay. Maana pia Special Boy aliwahi kummention, akamention kuwa Huba ni mmoja kati ya madada ambao pia anapendelea kufanya nao kazi.
Wanafanya vizuri. Yeah.
Yeah. So labda kwa mashabiki au kwa wafuatiliaji wote wa muziki, wasanii na kadhalika, labda ungeelekeza neno kwa upande wa Huba, vigezo na masharti, vile ambavyo wanatakiwa wazingatie ili kufanya collab na Huba.
Ya kwanza niseme alikuwa amestopishwa kufanya kazi lakini yupo free.
Yeah.
So kwa wale ambao watajisikia sasa kumchukua Huba ndo waje wakubaliana yale matokeo ya pale management ya Huba ambao atakaamua.
Sasa hivi. Okay.
Huba kutoka hapa ni njia yake ni hii 1 2 3.
Tatu.
Kichele ni hichi hapa kinahitajika.
Okay.
Mambo kama naye akiweza basi anampeleka lazima bro.
Lazima kichele kiwepo. Lazima kichele kiwepo. Kazi kubwa. Okay, poa poa.
Yeah.
Waambie kwanza mashabiki of course watarajie nini kwa upande wa kwako wewe kwanza P-Boy kama CEO, lakini pia Team Striker. So watarajie nini?
Yeah, mimi kwanza nianze kwa upande wangu, bado nimekaa kidogo.
Yeah.
Yeah, wanisubirie mwezi kesho ndo watamuona pia alikuwa amekaa kimya, tatizo ilikuwa ni ipi.
Okay.
Yeah, kwa upande wa Team Striker video ndo ipo mezani ya Auto A.
Yeah.
So cover itapostiwa tu endapo wataiona ya video.
Okay.
Kwa hiyo wakae kwenye mkao tu wa kupokea Team Striker kwa video mpya.
Poa poa.
Yeah.
Yes, asante sana mtazamaji. Of course tumedadavua mbili tatu na P-Boy Striker right now. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimetrend katika mitandao ya kijamii. So kazi moja ambayo tunayo ni kukuletea taarifa zote ambazo zinafanya poa. Of course hatuachi pengo mpaka kitu kieleweke, mpaka watu of course waseme excuse. Kitu kama hicho. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, niko na picha behind the camera. Tulipiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, CEO wa Wadunge Family Worldwide.
Yeah.
Bye bye.
Thanks. Okay.
Alexander TV for professional update.